Hello, karibu tena kwenye Life Wisdom Series katika siku ya leo, na ningependa kukushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa unafuatilia, lakini pia ambavyo umekuwa una share na watu wengine. Asante pia kwa kushirikiana na mimi ushuhuda wako. Nimepata shuhuda nyingi sana namna ambavyo watu wanafanyia kazi na yanawapa matokeo. Na leo kuna jambo la muhimu sana pia ambalo ningependa tulijadili na kujifunza pia. Kwenye maisha kuna baadhi ya matatizo ambayo utakapopambana yaondoke, yataondoka. Lakini kuna mengine huwa hayaondoki, yanabaki na wewe. Na mara nyingi sana huwa watu tunaumia tunapokutana na changamoto ambazo tumepambana nazo kwa muda mrefu, tumefanya kile ambacho tunaweza, tukiamini kwamba zinatakiwa ziondoke na zisiwepo katika maisha yetu, lakini kwa bahati mbaya sana bado zimeendelea kuwepo. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba kuna kitu kinaitwa sustaining grace. Sustaining grace ni neema ya uwezesho ambayo inakusaidia wewe kukabiliana au kupambana au kupita katika changamoto fulani ambazo katika mazingira ya kawaida siku hata ukipita baadaye unajiuliza hivi niliwezaje au hivi nilifanyaje? Huwa tunasema kwamba kuna wakati ukimwomba Mungu akutoe kwenye moto basi atakutoa ili usiungue. Lakini kuna wakati atakutengenezea mazingira ya kuendelea kuwepo kwenye moto lakini hautaungua. Kwa si kila wakati unapotaka kutoka kwenye changamoto fulani basi hiyo changamoto itaondoka. Wakati mwingine utalazimika kuendelea kuwa katika ile changamoto kwa sababu ina sababu fulani ya msingi. Sasa watu wengi sana wanapokutana na hizi changamoto za namna hii zinazodumu kwa muda mrefu, pengine amekuwa katika ugonjwa kwa muda mrefu au pengine amekuwa katika hali ya kukosa fedha kwa muda mrefu, au hana kazi kwa muda mrefu. Kinachotokea anaanza kuingia kwenye ile hali ya kucomplain, ile hali ya kulalamika, hali ya kunung'unika na hali ya kuonyesha kwamba hajatendewa haki. Na wakati mwingine kuna watu hata pia wanaamua kwenda mbali na Mungu, anaamua kumkufuru Mungu, anaamua kutofanya mambo mema ambayo amezoea kuyafanya. Na hii inaweza ikaleta madhara makubwa zaidi kuliko ambavyo kama angekuwa na mtazamo tofauti. Kama leo unanisikiliza na kuna kitu ambacho unaona kimedumu kwa muda zaidi ambavyo ulikuwa unafikiria au zaidi ambavyo ulikuwa unataka, moja kitu ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba na kukifahamu ni kwamba kuna wakati Mungu anatoa sustaining grace, anakupa neema ya kukuwezesha kuvuka katika hiyo hali tofauti na watu wengine. Hivi hujawahi kuona umepitia hali fulani alafu ukashangaa baada ya kupita ile hali mpaka mwenyewe unajiuliza, hivi niliwezaje? Hivi nilifanyaje? Hiyo maana yake ndio kazi ya ile sustaining grace. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini wakati mwingine tunapokuwa na shida na matatizo, tukitafuta namna ya kuyatatua yanatatulika kwa haraka? Tukiomba pengine au ukifunga au ukisali, unaona kama vile yanaondoka kwa haraka. Ukitafuta msaada watu wanajitokeza kwa haraka wanakusaidia. Inakuwaje wakati mwingine tunakuwa na tatizo au changamoto alafu ghafla inaendelea kudumu kwa muda mrefu? Ziko sababu ambazo lazima wewe pia uzifahamu, na hii itakusaidia utakapozijua, zitakuepushia ile hali ya kutaka kunung'unika, kulalamika na kujiona wewe ni mtu ambaye haufai au pengine umeachwa au pengine ni mtu ambaye umedharauliwa. Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba kuna mambo yanatokea ili yatusaidie kupata kitu kinaitwa ukomavu. Ukomavu maana yake ni kwamba kuna level ya uvumilivu ambao unatakiwa kuwa nao, ambao huwezi kuupata bila kupitia hali fulani. Kwa maneno mengine hapa ninachojaribu kukuambia ni kwamba ukiangalia future yako mbele yako, kuna vitu vinatakiwa vitokee, kuna mambo utatakiwa ukabiliane nayo kabla ya leo. Sasa lazima kuna vitu ukutane navyo leo ili vikujengee misuli, vikujengee uwezo, vikujengee nguvu, vikujengee uimara, ili utakapokutana na ile hali ngumu ambayo inakuja kule mbele yako uweze kuikabili kwa mafanikio. Nitakutolea mfano kidogo. Ukiangalia kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa na destination ya kuja kuwa mfalme, lakini kitu ambacho kingemtangaza kwamba yeye ni mtu anaweza kuwa mfalme katika taifa lake, ilikuwa lazima aweze kupambana na mtu anaitwa Goliati. Goliati alikuwa ni jitu la hatari sana, lilikuwa linaogopeka, na ukiangalia kwa siku 40 alikuwa anapiga makelele pale, hakuna mtu alikuwa anamsogelea, wakiwemo majemedari. Yani unazungumza kwa mfano, angekuwa mkuu wa majeshi amekimbia, vikosi vyote vimekimbia, mpaka mfalme mwenyewe alikuwa anamuogopa. Lakini Daudi kuna kipindi alikuwa anapitia maisha ambayo si ya kawaida. Akiwa kijana mdogo alikuwa anachunga mifugo ya wazazi wake, na ukisoma historia yake inaonyesha kwamba wakati anachunga alikuwa anapambana na simba Alikuwa anapambana na dubu. Hao ni wanyama wakali sana ambao wangeweza kuua mtu yote yule. Lakini ukisoma historia inaonyesha kwamba alikuwa anaweza kupambana nao hao hata wakati ambapo wanaweza wakamchukua kondoo au mbuzi wakamtafuna. Daudi alikuwa anaenda anapambana nao, anamnyang'anya mbuzi simba kutoka kwenye kinywa chake. Hebu angalia hii hali, ni hali hatari sana. Kwa maneno mengine, Daudi alikuwa na hatari ya kuliwa na simba, alikuwa katika hatari ya kuliwa na dubu, alikuwa katika hatari ya kuliwa na wanyama wakali wanaopatikana mwituni. Lakini angeweza kulalamika na kusema inakuwaje? Alikuwa na kaka zake wengine wengi tu ambao walikuwa ni wakubwa kuliko yeye. Angeweza kusema hivi, kwa nini mimi ndo natumwa huko porini na kuhatarisha maisha yangu, alafu kaka zangu wamebakia kule? Ni kama vile ambavyo unaweza ukalalamika wakati mwingine, hivi kwa nini hapa ofisini mimi peke yangu ndo nabebeshwa mizigo mikubwa sana, mimi peke yangu ndo natumwa naagizwa na kazi nyingi kuliko watu wengine? Au kwenye familia pengine unaweza ukashangaa kwa sababu kwa nini mimi ndo ambaye ninajitoa sana kwa ajili yao, lakini wao hawana nafasi kwa ajili. Unalalamika, unaona kama vile unaonewa, lakini kumbe kama ilivyokuwa kwa Daudi, kitu kile kiliachiwa kwake, sio kwa sababu Mungu alikuwa hampendi au sio kwa sababu Mungu alikuwa hamjali. Alikuwa anamuandaa kwa ajili ya siku moja apambane na kitu kikubwa cha kitaifa ambacho kitampa matokeo. Na unaona hata alipokwenda kupambana na Goliati, kitu kilichompa confidence ni kile kitu ambacho alipambana nacho hapo kabla, ambacho katika mazingira ya kawaida ungesema kwamba alikuwa kama ameonewa hivi. Na ndio maana alivyosimama akasema, mimi nimewahi kupambana na dubu, mimi nimewahi kupambana na simba, na hivyo hata wewe pia naweza nikapambana na wewe. Kwa maneno mengine, kuna vitu leo unavipitia, unaweza ukafikiri kama vile umesahaulika, unaweza ukafikiri kama vile haustahili, unaonewa, lakini kumbe ni misuli inatengenezwa ndani yako ili siku moja uweze kupambana na kitu kikubwa kilichoko mbele yako. Mungu amekuandalia jambo kubwa sana, amekuandalia baraka nyingi sana, amekuandalia mafanikio makubwa sana, amekuandalia nafasi kubwa kuliko hiyo ambayo ulionayo, lakini lazima uruhusu ile sustaining grace, ile neema ya kukuwezesha kupita salama katika hiyo hali, ikutengeneze kuwa mtu mkubwa pale baadaye. Kwa hiyo kwa sasa uko kwenye maandalizi, kwa sasa uko kwenye kozi, kwa sasa uko kwenye kukomazwa, ili itakapotokea ile changamoto nyingine kubwa ambayo ndani yake ndio ina fursa, usiikimbie, badala yake useme kama niliweza kupita katika yule bosi ambaye alikuwa ananyanyasa sana, kama niliweza kupita katika ile changamoto ya kibiashara ambayo ilitishia biashara yangu na pengine ilipelekea hata pengine nipelekwe polisi na kushtakiwa, kama niliweza kupita katika ile hali ya magumu ambayo nilikuwa nayo na ule ugonjwa ambao kila mtu alijua nitafariki, lakini Mungu akanisaidia, basi hata katika hili pia itapita. Hiyo ndio kazi ya sustaining grace. Kwa mojawapo inakukomaza na kukuandaa kwa ajili ya kesho yako. Lakini cha pili ambacho kinatokea katika majira haya ni kukufundisha kusimama peke yako. Mara nyingi sana katika maisha yetu huwa tunatamani tunapokuwa na changamoto yoyote ile, watu watukimbilie, watu wawe pamoja na sisi. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba kuna nyakati lazima ujifunze kusimama peke yako. Inawezekana unatamani sana, utakapoomba mara moja tu, utakapotafuta msaada mara moja tu, watu wakukimbilie. Lakini si kila tatizo ambalo Mungu ataruhusu watu wakukimbilie, wakushikilie na wasimame nawe. Kuna matatizo Mungu atasababisha wewe ubakie peke yako. Kwa nini? Anataka ujifunze kwanza kumtegemea yeye, lakini pili kujua kwamba si kila mtu ataweza kusimama na wewe katika kila nyakati. Huu ndio maana unakuta ule wakati wa huu ambao unahitaji sustaining grace ni pale ambapo unakuwa watu wengine wote kama vile hawakuoni. Kuna watu ambao walikuwa wamezoea kukuonea huruma. Zamani ulikuwa ukipigia simu moja tu wameshakuja, ukiwatafuta tu kidogo wameshakutumia pesa, ukiwatafuta kidogo wameshakupa msaada. Lakini sasa hivi unashangaa waoni, kama vile wamekusahau, kama vile hawakupendi. Hapana, si kwamba hawakupendi. Hapana, ni kuna namna ambavyo unatengenezwa ili maisha yako yazoee kwamba kuna wakati utalazimika kusimama peke yako, kuna wakati utalazimika kuwa peke yako. Ukweli ni kwamba watu wengi wakuu, great people in this world, ni wale ambao hawajawahi kuogopa kusimama peke yao. Kwa nini? Kwa sababu katika majira fulani ya maisha yako, si kila mtu ataweza kubeba mzigo ambao uko ndani yako. Kuna wengine watachoka, watakusaidia kwa muda fulani, alafu watachoka. Alafu kuna wengine wataona kama vile unaweza wewe mwenyewe hata kama hawatakusaidia. Kwa hiyo si kwamba hawakupendi, ila wataona kama vile no, this guy, huyu mtu anaweza kufanya hichi kitu mwenyewe. Watajitenga. Na hiki kipindi unatakiwa utegemee zaidi ile sustaining grace iweze kukuvusha. Kwa hiyo wakati mwingine utalazimika kuona kama vile watu mbona kama vile wameniacha. Unaweza akili yako ikakwambia kama vile nimepoteza marafiki, akili yako ikakwambia nimepoteza ndugu, akili yako ikakwambia watu hawanipendi. Hapana, lakini kinachotokea ni kwamba unafundishwa kwamba kuna siku katika maisha yako utalazimika kusimama peke yako. Kwa hiyo lazima uanze mazoezi mapema. Sio kila wakati utalalamika tu alafu watu watakuja, sio kila wakati utalia tu watu watakuja. Hapana, unafundishwa kwamba nature ya wanadamu siku zote kuna wakati pia Watakulazimisha kubaki peke yako, lakini wakulazimisha kubaki peke yako haimaanishi kwamba wewe hautakiwi au hauna thamani. Inamaanisha tu kwamba wewe ni mtu ambaye unawejiandaa kwa ajili ya siku moja pia kusimama mwenyewe, kama ile story ya Daudi ambayo nilivyosema, siku ameenda kupambana na Goliati hakufuatana na mtu, alikwenda peke yake, akakutana na Goliati peke yake. Lakini pia ilipomsaidia kwa sababu ilipotokea apate heshima ya kuwa kiongozi katika nchi, aliimbwa yeye pia peke yake. Kuna wakati usisahau, Mungu atazuia watu kukusaidia kwa sababu anajua wakikusaidia kuna siku watatumia huo msaada vibaya, watakunyanyasa nao, watakusema vibaya, na wengine watataka kutake advantage kwa sababu kuna siku walikusaidia. Kwa hiyo anawazuia ili wasiweze kukusaidia. Ninaamini kwamba kama leo upo katika changamoto yote ile ambayo unaipitia, ambayo inaonekana kama vile umebaki peke yako, ukumbuke jambo hili kwamba haujaacha peke yako. Ni utaratibu wa kukuandaa kuwa mtu mkubwa zaidi ya ulivyo leo. Usisahau nina kozi nzuri sana ya Exclusive Mentorship Program ambayo naweza nikapata muda wa kukufundisha na kutembea na wewe katika program maalum ambayo inafanyika online na tuna watu kutoka nchi mbalimbali na maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Unaweza ukajiunga naye. Watu wengi walioshiriki wamesema namna ambavyo imewabadilisha katika ufanyaji kazi wao, biashara na vitu vinavyofanana. Tunajifunza mambo mengi ikiwemo mambo ya uongozi, mambo ya kuzungumza mbele za watu, tunajifunza mambo ya biashara, tunajifunza pia namna unavyoweza kujipackage mwenyewe kwa ajili ya mafanikio yako, lakini pia tunajifunza pia kwa namna ambavyo unaweza kufanya branding, personal branding na pia business branding. Ni kozi nzuri sana na napata mwenye siku 60 za kutembea na wewe katika kubadilisha maisha yako. Unaweza kutumia nambari za simu 0749 741 923, 0749 741 923 na utaweza kupata taarifa zaidi na namna unavyoweza kujiunga kabla nafasi hazijajaa. Tukutane tena kesho kwa ajili ya kujifunza zaidi, na naamini Mungu atatupa uhai ili tuendelee pia kuzikimbiza ndoto zetu. See you at the top.